Crazy Rocket now available on PMBet.
Tulizungumza sakata la Feisal Salum, kusemekana kwamba klabu ya Simba inahitaji saini yake, na tukasema kwamba tetesi zinasema wameanza mazungumzo klabu hizi mbili, Azam na Simba. Sasa kupitia gazeti la Mwanasport, Hashim Ibwe bwana amesema kwamba kama mchezaji wa kubaki basi ni Feisal. Yaani kama mchezaji ambaye anapaswa kubaki Azam FC basi ni huyo Feisal, yani hauzwi. Anaendelea kwa kusema kwamba kama kuna mchezaji tunahitaji kubaki naye basi ni huyu kijana Feisal Salum. Hatujafungua mazungumzo rasmi na klabu yeyote kwa sababu Fei hauzwi. Feisal Salum ana miezi 17, mwaka mmoja na miezi 5 katika mkataba wake na Azam FC. Haendi popote, tutahakikisha mashabiki, tutahakikisha anabaki kwani ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Azam FC. Hii ni vita ya matajiri sasa.
Hauzwi Tanzania au hauzwi popote?
Kwa alivyozungumza hapa ni Tanzania. Yaani kwa haya mazungumzo yake tu ukiyachakata ni Tanzania. Hii ni vita ya matajiri. Hapo sijui tunaiwekaje hii.
Simba matajiri?
Kwa nini unasema unauliza hilo swali wakati jibu unalo?
Hapana.
Sio matajiri kivipi?
Simba matajiri wa mashabiki.
Lakini sio kifinancial. Yaani ukimweka Azam ukamweka na Simba kwenye swala la mzigo.
Hapo umewakompea sasa.
Sasa umesema vita ya matajiri, si manake wawili, manake yani ni watu ambao wanashabiana.
Ndio. Ndio. Lakini usiwashindanishe yani.
Hapo ifanye
Sasa
Kuna mmoja kamzidi
labda vita,
wanashabiana.
mwenzie.
ndio ifanye tu ni vita wakubwa. Lakini isiwe
Azam mkubwa. Azam mkubwa.
Hivi ile bilioni 2 ile ya tajiri Mo ile.
wakubwa
Bilioni 20.
20.
Bilioni 2 20
20.
20.
20. Unasemaje mtu sio tajiri?
Kwani ile timu ni ya Mo?
Sasa umesikia Betha? Yaani tukija kwenye engo kama hiyo
Lakini yeye ndo ameinvest pakubwa.
kuna
Miaka mingapi iliyopita? Miaka mingapi iliyopita?
almost 7, yani huu wa 8 bilioni 20.
Ulitaka kusema nini Juma?
Yaani kuna kitu kimoja ambacho mimi nimemuelewa Hasheem Ibwe kwa maana ya kwamba Feisal sio kuuzwa tu Simba na Yanga, hata nje ya mipaka pia ya Tanzania ni kitu ambacho ni kigumu. So wamekwambia kwamba katika kitu ambacho watapambana ni kuhakikisha Feisal anabaki kwenye upande wa timu yao.
Hamna mchezaji ambaye hauzwi juu.
Hapana.
Yaani sio kwamba hauzwi, Wao
Sasa ule mpira biashara tunauwekaje hapa?
Haya, yani haya Al
biashara Azam wanafanya.
Ambayo mtu hutaki kumweka.
Ahly kaja katia bilioni 3 hapa. Azam hatoi.
Kwani tukirejea malengo ya Azam ni nini?
Kitu ambacho hata mchezaji sidhani kama atakubaliana nacho.
Azam
Hawana malengo.
Ubingwa.
Ubingwa.
umemsikia yule? Yale ndo malengo ya Azam.
Kwamba hawana malengo.
Azam wanacheza ligi.
Unaishi vipi bila future?
Azam lengo ni kushiriki ligi.
Malengo yao labda ni kama alichosema, ni kushiriki ligi kuu,
Wakati
Kuhakikisha anamaliza nafasi
kuingia kimataifa kidogo, kutolewa, kurudi ligi kuu.
kuhakikisha anamaliza nafasi 4 za juu.
Lei, mimi nadhani mimi na yeye tulikuwepo wote hapa, sawa? Wakati msimu uliopita kipindi yuko Yusuf Dabo. Yusuf Dabo amekaa Azam kama mwaka mmoja na nusu, si ndio? Lakini Yusuf Dabo alimpa project ya miaka 3 kama mnakumbuka, kuhakikisha kwamba ajenge timu kwa misimu 3. Baada ya hapo Yanga nani Azam waingie kwenye upande wa ushindani sasa wa ligi, wa kushinda mataji na kuvuka boda nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo project yao pengine inawezekana huu ukawa ni msimu wa pili kuelekea msimu wao wa tatu.
Sasa tayari imeshamia kwa mtu mwingine project, ina maana tayari kuna setback zipo.
Bado malengo ya taasisi yatabaki kuwa pale pale. Yaani Dabo ndo alikuwa mtu ambaye bwana tupeleke misimu 3, tengeneza timu, baada ya hapo tuanze kupambana kuhakikisha tunachukua mataji.
Juma, yani mimi nikiamua kutengeneza project kwenye mpira wa miguu leo, nimeamua labda nimepewa project kwamba baada ya miaka fulani nataka nianze kuchallenge labda ligi kuu. Ina maana kocha unayemwajiri kwenye hicho kipindi natakiwa uvumilie, umpe muda atengeneze timu kwa huo muda ambao wewe unataka uje kuwin hiyo trophy. Azam alisema ndio hiyo, umesema ni project ya miaka 3. Lakini Dabo kaishia wapi?
Ambao alianza na Dabo
Mmoja.
mwaka mmoja kama na nusu.
Tayari ukileta mwalimu mpya ina maana mnaanza upya tena. Ile cream yenu kuna sehemu mtakuwa mmesogea.
Lakini Dabo aliipa mafanikio Azam.
Hatujasema hajaipa mafanikio. Yaani tayari kuna sehemu alifika, lakini akija mwalimu mwingine, kwa hivi jinsi vilabu vyetu ambavyo vilipo, walimu huwa wanakuja na falsafa mbili tofauti kabisa.
Wana drop.
Kwa hiyo timu tena inarudi chini kidogo kuanza tena kusogea juu. Ina maana tayari muda ule unaongezeka zaidi. Kama ilikuwa ni miaka 3, ina maana unaipeleka miaka 4 mpaka miaka 5.
Hivi mafanikio ya Rachid Taoussi ndani ya Azam amefanya nini?
Kwa hiyo sidhani kama wako kati
Hapana, hana mafanikio.
amesale na Simba
Au ni mafanikio
kwa Azam.
kwa timu kubwa kama Azam kusare na timu kubwa kama Simba?
Azam sio timu kubwa bwana.
Sasa uoni
Sema timu yenye miundombinu, sio timu kubwa.
Ni timu kubwa bwana.
Timu kubwa,
kwenye timu kubwa
Kwa
hebu ngoja, ngoja,
watoa
Azam kama sawa na Ken Gold, tuseme hivyo.
ngoja, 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 ngoja. Tofauti ya Azam na Ken Gold ni nini?
Azam wana invest sana.
taji.
Ndo hapo. Ndo maana nimekwambia ukitoa miundombinu ni timu ambazo zinashabiana malengo kwamba sisi tumalize top 4.
Amna bwana, ni kuikosea heshima Azam bwana.
Kitu kimoja
Azam ndo toa infrastructure Betha.
Kuifananisha Azam na Ken Gold. Kuna wachezaji.
Betha, elewa kitu kimoja.
Ken Gold hawana wachezaji.
Hauwezi kufanisha Ken Gold na niliu.
Sasa Betha, kama una mchezaji ambaye kama una mchezaji kama ngoja Betha,
Kwa sababu ako Mbeya.
Eh?
Betha,
Wakombea?
Lakini wangekuwepo hapa.
Betha, Betha, Betha,
Hapana bwana. Heshimuni mpira wa miguu bwana.
kama timu yako ina wachezaji ambao ni lini umekuwa mzuri?
Heshimuni Azam bwana. Ni vile tu upepo umekuwa mbaya bwana. Unaifananishaje Azam na timu ambayo inaburuza mkia kwenye ligi kuu?
Lini umekuwa mzuri?
Ngoja lei.
Lini umekuwa mzuri?
Misimu 11 upepo mbaya. Kwa sababu ukiweka Coastal Union na Azam, Coast ni timu kubwa.
Yaani ikishakuwa Simba pale, yani pale juu akishakuwa Simba na Yanga, kuzishusha zile timu mbili kusema kweli ni ngumu sana.
Betha, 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 Betha.
Ugumu uko wapi kama mnasajili kila msimu?
Kwa sababu wana wachezaji quality kushinda naniliu Azam. Kuna muda lazima ukubali kwamba Simba na Yanga imezidi quality ya wachezaji kuliko Azam.
What?
Sidhani waliopo
Betha.
Uzani vipi sasa?
Azam ndo wanatakiwa pia na hizi timu.
Betha. Ngoja, ngoja tuanze taratibu.
Ambao wanaanza na kikosi cha Young Africans.
Ngoja, ngoja, ngoja tu. Ngoja.
Kwa mfano unasema kwamba hao wachezaji wanaotakiwa wanatoka kwenye hizo timu. Wanatoka kwenye hizo timu ambazo wao wenyewe wanasugua benchi.
Betha.
Kupata nafasi ni mara chache sana.
Betha.
Leo tunasikia Azam wanamtaka Kennedy Musonda, mchezaji ambaye wana Yanga wenyewe tu wanaona ni mzigo pale kwenye timu.
Aya, hapo hapo Betha.
Ngoja.
Unaamini Simba?
Vipi useme eti wanatoa kule kule wachezaji wenye quality?
Ngoja, Betha, Betha, Betha.
Kwa nini timu haina quality?
Ngoja ndo nataka niulize swali, ngoja nimuulize swali.
Ngoja nimjibu kitu kimoja. Ngoja kwanza.
Tafunga ibada.
Au ambao waliokuwepo Azam walienda Simba, si wote wanaanza kikosi cha kwanza.
Walienda wapi?
Shomari Kapombe, Aishi Manula, Erasto Nyoni.
Msimu upi huo? Wao unazungumzia wakina Ishmanula.
Sawa.
Ngoja, ngoja tuende na kikosi hichi kilichopo Betha.
Ngoja.
Kwa hiyo wewe unatubu kwamba Simba na Yanga wana quality players kuliko Azam.
Natubu nini? Obvious.
Kosa la nani hilo?
La nani kivipi sasa?
Yaani kwa nini Azam ana pesa?
Management ya Azam wenyewe inashindwa kuchora michoro yao
Chief scouting.
Tayari hilo ni kosa lao.
vizuri.
Yaani si
Lakini huwezi eti kuifananisha Ken Gold na Azam. Azam imecheza kimataifa bro.
Hatua ya ngapi?
hatua gani? Awali.
Ni hatua ya kwanza.
Hata kama wametolea hatua ya awali, lakini wameingia.
Basi ngoja, ngoja, ngoja. Basi ngoja.
Kuna timu hazijafanikiwa.
Basi nifananishe Azam na biashara.
Azam msimu uliopita imeingia, imemaliza ligi nafasi ya pili, kitu ambacho Simba ameshindwa kumaliza nafasi ya pili.
Betha, Betha, Betha,
Basi Namungo ni
Leo unaifananishaje
haya na
bora
eti Azam na
biashara.
kuliko Azam.
Ngoja, ngoja.
Ken Gold?
Basi naifananishe na biashara.
Hapana bwana, hiyo mada naomba tuifunge.
Biashara kimataifa imeenda mbali kuliko Azam, kuliko Azam.
Kuliko Azam. Hata Namungo pia.
Lakini hao wachezaji wa Azam ambao wanasema ni wachezaji wa kawaida, kuna wengi tu wakienda Simba na Yanga wanaanza.
Mudathir Yahya anaanza kikosi cha Yanga.
Achana na walioondoka.
Shua Boy.
Hichi ambacho sasa hivi kipo Azam, sijui yule Sila, Simba na Yanga popote utajua wewe ataanza yeye.
Ndio maana nakwambiaje, huwezi kufananisha Azam na Ken Gold bwana.
Utaenda Fei atacheza.
Azam umfananishe na Yanga na Simba tutakubali.
Mimi na siwezi nikafanisha Azam na Simba na Yanga hata siku moja, hata siku moja.
Lakini Ken Gold. Bwana, sawa, ngoja tuweke kituo hapo. Juma, tupitishe kwenye Royal Super Royal Sports.
Solo in plus.
Royal Plus nilianza nayo mimi.
Leo hili kaanza nayo.
Alitaja gari.
Dada kaimaliza hiyo. Kupitia promotion ya Super Royal Sport na kuwezesha kuweza kushinda magari.
Namna gani bwana?
Kuna gari aina ya Toyota IST ambayo inayopatikana kwenye hiyo promotion. Kikubwa ni kuhakikisha unaendelea zaidi kuweza kubashiri kwa usahihi na kuweza kushinda pesa yako, na PMBet hawaishii hapo, pia wanakuweka unakuwa ni miongoni mwa washindi ambao wanaoenda kwenda kuwania gari aina ya Toyota IST. Lakini jambo la kuwakumbusha ni kwamba kila wiki huwa inatoka shilingi 3,400,000 kwa washindi 120. Lakini ni pesa ambayo unapata kutokana na max ambazo ulizokuwa nazo. Pesa atakayoipata mtu wa nafasi ya kwanza na wa 120 ni vitu viwili tofauti. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba unabeti mkeka wako kwa usahihi na unashinda zaidi. Lakini pia tusiwasahau wanaotumia simu za vitochi. Unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Alama reli.
Lakini kwa watu ambao wanatumia smartphone unaingia kwenye tovuti ya pmbet.co.tz.
.tz. Sasa maamuzi ni yako, upigwe na jua ama utembee ndani ya kiyoyozi ambacho ni IST ambayo inapatikana ndani ya PMBet. Bwana, gia yetu ya mwisho kwenye upande wa anga la kimichezo bwana.